Yani hakuwa mtoto ati yule anaambia mama sitafanya.
Niliona yeye ni mzuri, nikamchukua na nikaanza kutrain yeye kwangu nyumbani mahali naitwa Ng'arua.
Mimi niliona msichana ametoka kwa bed akanishika hapo hivi. Akaniuliza nimekujia nini huku na ni kwake. Nikamwambia huku ni kwangu.
The last time I saw Wanjiru alive, I was in his house and we were trying to settle some matters.
Police investigators, unable to establish the exact cause of Wanjiru's death, forwarded his file to the Director of Public Prosecutions. The DPP in turn directed that Wanjiru's murder be subjected to a public inquest. When he appeared before a magistrate, Stephen Maigwa Kamau told the court Kamau arrived home alone in a white vehicle and headed straight into the house. The night guard told the court Kamau later headed to the main gate and inquired from him if he and his colleagues had been paid their monthly salary. The long-distance runner then walked back to the house after bidding his employee good night. Minutes later, another vehicle arrived and on board were two occupants, Gatimu Ndirangu, a friend of Samuel Wanjiru Kamau, and the wife, Teresia Njeri. Njeri alighted from the vehicle. The vehicle had stopped outside the main gate. Njeri then asked Gatimu to come in and say a quick hello to the husband. The night guard says Njeri headed to the restroom as Gatimu entered the compound. Moments later, Gatimu left after speaking to Kamau's wife, Teresia Njeri.
Hata nikitoka kule akaniambia Mama Shiro, kama amelala usiwache tuonane asubuhi. Nikamwambia sawa. So mimi nikakuja nimeingia.
Maigwa told the court after around 2 minutes he heard people quarreling. Moments later, he saw Teresia Wanjiru climb down the stairs while speaking on her cell phone. Teresia demanded to know why the night guard had not told her there was another woman in the house.
Kauliza Suja, kwa nini usingeniambia venye kunaendelea nisiingie? Sasa na Suja anasema mimi hakuna mtu nimeona.
It was at this point that Kamau emerged from the house and stood at the balcony. Kamau was asking the wife to open the door for him. Kamau then ordered the night guard to get the keys and let him out. The night guard says when he entered the restroom where they kept the keys, he heard a loud bang. He rushed out and found Kamau lying near a manhole. Maigwa told police investigators Kamau was lying near a manhole, his head facing the main gate. By this time, he says, Teresia had disappeared. Kamau was bleeding from the mouth and nose. Kamau was not talking and unable to stand on his feet. Teresia Njeri told Case Files there was no commotion when she confronted Nduta, a woman who claims she was Samuel Wanjiru's girlfriend.
Mimi kwenda kuamsha mtu, naona msichana ametoka kwa bed.
Alikuwa amevaa nguo?
Hakuwa na nguo, kwa hata nguo zingine zake ziko kwa saidi. Hakuwa, alikuwa hivyo, so alinishika tu hivi.
Alikuwa uchi?
Hata mimi singemshika pahali juu unaona hakuwa na nguo. So alikuja amenishika tu hapo.
Ulikuwa umewasha taa?
Kulikuwa na stima.
Kamau alikuwa amelala?
Kama alikuwa amelala, kwanza alikuwa amelala ameangalia juu, huwa nakumbuka vizuri sana. Juu nilikuwa naekelea chai hapo nimuite. So kuekelea hata sikuwa nimeweka chai nikaona mtu ameruka kutoka kwa bed. Unaona mimi nikiingia kwa nyumba alikuwa amelala, kwa sababu alikuwa mrefu hata angezisikia. Sasa huyu msichana ndiye alimuita after mimi kutoka. Sasa hakuna pale tuliongea na Kamau. Kamau pale tuliongea ni akiniitisha funguo. Hiyo ndio tu pale tuliongeshania na yeye. Lakini kwa nyumba hatukuongea na yeye.
But in an interview with the local media house days after the fatal fall of death, Nduta was quoted as saying she heard Njeri shout at Kamau, not from the bedroom, but from the main gate.
Walikuwa wanaongea, bibi yake akiwa kwa gate na yeye Kamau akiwa kwa balcony. Sasa mi Kamau akaniambia nirudi kwa bedroom nikae hapo. Baadaye after 5 minutes nikasikia nduru. Nikatoka, nikapitia kwa hiyo mlango, nikaenda hapo kwa balcony, nikauliza Soja nini mbaya? Akaniambia hebu chungulia hapo chini uone nani ako hapo. Kuchungulia nikapata ni Kamau.
It is not clear how Nduta ended up in the house of Samuel Wanjiru. Wanjiru had arrived alone in the house that evening.
Mimi hata tukijuana na yeye hakuwa amenipeleka kwake. Venye sasa tungekuwa tukishare love na yeye, alikuwa tu anakuja tunakaa kaa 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 Tunataka deal yoyote na yeye, anachukua nyumba hapo Carrefour, anamaliza anaenda. Nilikuwa najua ako na bibi.
What is even more baffling is how Gatimu, a friend of the Wanjirus, knew that Samuel was asleep without accessing his house. Those close to Samuel Wanjiru Kamau told Casefiles the long-distance runner had changed. The young man with a fortune in his hands acted differently. He wasn't that soft-spoken man the village had known and the world had come to love.
Sorry for this, but well, I know I lost a brother. I know I lost a teammate. I know we lost a hero for this country. And for sure, he started fearing when he was very, very young. So I believe that he didn't know how to handle the fame and all the challenges.
But the mother is questioning who else was in the house when Samuel was discovered dead.
Nikamwambia kama aliingia peke yake. Baada ya kuniambia alifungulia polisi sita. Nikamwambia mimi CCTV tuonyesha kama aliingia peke yake, akaniambia ndio. Baada ya Kamau kuingia, alifuatwa na Jerry 19 minutes. Jerry akafuatwa na huyo mama mnaita Duta after 2 minutes. Nasema ukweli? Nasema ukweli.
Some experts suggest that police did a shoddy job of securing the scene where Samuel Wanjiru's body was discovered. Clothes the runner was wearing that night went missing by the time his body was delivered to a local hospital mortuary.
Tukaanza kutafuta ID yake, wenye walichukua nguo zake, walichukua kila kitu, hakuna kitu nilipata. Sasa wakafisha, walikuwa wamefisha mpaka ID. Sasa ndio nini, sasa nani wakapiga simu huyo DCIO akasema kila kitu, hakuna kitu imepatikana yake. Mpaka hizo nguo hatujui kwenye ziliendanga zenye alikuwa amevaa. Hakuna kitu tulipata. Lakini watu wa moshari walikuwa wanasema walipatia, alisema ni kazini yake, so unaona wakapeana. So lakini sijui nani alichukua.
The clothes could have shown blood stains or any other evidence from the body of the world champion. The deep cuts behind the neck has also never been explained. The mother says there was more to the injuries than the world was told.
Kamau aliuawa na polisi. Kwa nini? Juu alifinywa mpaka sehemu zake za siri. Alikuwa amefinywa na nani?
Unajuaje alifinya sehemu zake za siri?
Alikuwa amefinywa juu postmortem mmesema hivyo. Alifinywa, alianguka akajifinya. Alianguka akapigwa hizo chuma zote alikuwa nazo, multiple injuries. Alipigwa na nani?
The widow told Casefiles Samuel Wanjiru was very drunk by the time she was confronting Duta, the barmaid she discovered with the husband in the house.
Ni kuruka aliruka. Yeah, cause mimi siwezi nikasema ni huyo husband, ni msichana mwenye alikuanga naye. Then cause ya nini, Saidi walibeba hizo ma DPL, so time yenye tutaenda kotini iende hivi watakuja kujua. Then juu ilikuja ikarudiwa tukiwa huku, ilikuwa inaonyeshana venye Kamau aliingia, venye niliingia, venye Sonja alikuwa anatembea nje, then at once tukaona amekimbia. So time yenye aliruka akaanguka. Inaonyesha tu venye Sonja alikimbia akakuja akasimama hapo. So mimi siwezi nikasema ati kuna mtu alimwangusha cause alikuwanga tu na yeye Soja kwa compound na huyo msichana Barmaid.
How could a very drunk person climb over the balcony and jump and land on his fours? Did Wanjiru jump to his death or was he pushed? Kamau had had a run-in with the wife after what she alleges was an attempt by the runner to shoot her. The mother now claims that when police came looking for an AK-47 assault rifle from the house, they left with more than just the gun.
Kuna safe ya Kamau ilibebwa huko. Unajua hivyo? Hiyo safe ikapelekwa police station. Hiyo safe Kamau akaambiwa afungue, hata iko na what do you call it? Kamau akaambiwa afungue hiyo safe. Ati ndio amefisha hii kitu ya bunduki inaitwaje? Inaitwa magazine. Kamau akasema hatafungua hiyo safe. Iko na mali yake. Hiyo safe ikafunguliwa. Hizo pesa zilihesabiwa na bank.
Kamau hakurudishiwa safe yake na hakurudishiwa kila kitu, yani safe yake haikurudi hapa kwa nyumba, hiyo pesa hakupewa.
The money she claims was millions of shillings. It is the reason why he was killed, she alleges. It has been 4 years now since Samuel Wanjiru's body was discovered outside a home he had not visited for some time.
Each and every family have got challenges. And it all depends on how you are going to take it. Because if you allow the challenges to overcome you, it's too unfortunate. I know I lost a brother.
Time yenye Kamau alikuwanga sober, alikuwanga mtu mzuri sana, lakini akikunywa pombe juu ilikuwanga shida. Hata time kuna time nilikuwa namuuliza kwa nini unafanya hii mambo yote. Sometimes nasikia amekanyanga vitu za wenyewe, kuchapana na huko town. Unaona hiyo kitu hata wewe inakufikia unasikia vibaya juu ni bwanako tu. Sasa ukimuuliza anasema imagine hata mambo mengine sijui huwa ina happen aje. Sasa nakwambia nitachange. Sasa ukichange jioni unaona ameenda tena kukunywa.
What exactly killed the man who placed his name and the country on the world stage? The smiling Samuel shot into the limelight with a speed that was the envy of many, but exited the stage in a frightening fall, one that has remained mysterious to date. A public inquest into the runner's mysterious demise is still ongoing before a Nairobi court, and that is where we end it for Case Files this season. Case Files returns to your screens sometime next year. Dennis Onsarigo for Case Files.